Naomba nitoe tahadhari na kuwataka watu wote ambao wanafuatilia ramani zetu kuwa makini mno, kuwa makini kweli kweli, kwa sababu wapo watu ambao wameibuka wanachukua ramani zetu wanaziposti kwenye akaunti zao. Kwa hiyo utakapoona ramani imepostiwa, basi angalia aliyeposti ni nani. Sisi kama ambavyo unaona logo yetu imeandikwa Makazi Mpanda, hata jina letu pia lililoandikwa pale ni Makazi Mpanda. Tuko na mpango wa kushughulikia hawa watu ambao wamekuwa wakitaka kuwatapeli watu, wakijaribu kuigiza kuwa ni sisi, ili na wakati ambao tunaendelea kuwashughulikia, basi tunakupa tahadhari wewe ili isije ikatokea ukatapeliwa, kwa sababu wamekuwa wakiwaomba watu pesa na vitu kama hivyo wamekuwa wanavifanya vitu ambavyo vinaweza vikarudisha nyuma hii juhudi ambayo sisi tunaendelea kufanya kila siku ya kufanya vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha tasnia kwa ujumla. So guys, hapa nimekuletea jengo ambalo lina servant quarter au jengo la ziada kwa pembeni. Hapa kwenye jengo kuu unapata vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master na vyumba viwili ni single kwa maana ndani, lakini humo humo kuna sebule kubwa, dining area kwa maana eneo kwa ajili ya kupata chakula hapo. Unapata jiko pamoja na store ya ndani. Sasa kwenye servant quarter napo unapata chumba kimoja self, sebule, jiko la nje pamoja na store ndogo ambayo itatumika kuhifadhi vitu vya ambavyo havistahili kukaa katika store ya ndani au store ya jikoni. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo ramani imeweza kudesigniwa. Hii ni simple, lakini pia inaweza ikatekelezwa na yeyote yule pale na kokote pia. Unaweza ukajenga mjini, ukajenga kijijini, whatever, popote pale utakapotaka kujenga. Lakini pia ukiangalia aina ya design ilivyopangiliwa ni nzuri na inavutia. Kokote utakapojenga lazima iwe ni nembo ya mtaa. Na ukiweza kuangalia kwenye kiwanja, kiwanja kilichotumika hapa ni kiwanja chenye mita 20 kwa 20, ambapo upana ni mita 20 na urefu ni mita 20. Na ukiangalia mpangilio wake bado kuna nafasi ya ziada zaidi kuweza hata kupaki gari 3, 4, sawa. Inategemea sana wewe utakuwa na magari mangapi hapa, lakini of course nafasi ya parking inatosha na tumeweza kuizingatia pia hiyo. Na kwa wale ambao huwa wanakuwa na familia kubwa, basi hii inafaa, lakini hata yule mwenye familia ndogo ambaye anataka maisha kidogo yanakuwa ya tofauti, basi anaweza akatumia hii hapa, kwa sababu kuna watu wengine anaweza akawa ana watu wake wa muhimu zaidi wanatakiwa wakae kwenye nyumba ya nje, lakini wasitegemee chochote kutoka ndani, hata kujipikia pia wakatumia nyumba hiyo hiyo ya nje. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani mpangilio ni mzuri, lakini pia unaweza kuwa na familia mbili tofauti. Sasa familia moja ikakaa katika nyumba ya nje na familia nyingine ikakaa katika nyumba ya ndani, au mkaweza kushare jengo, majengo yote kwa ujumla, lakini moja ikabase. Kwa naposema kubase, na maana kwamba wao watakuwa zaidi wanaishi kwenye nyumba ya nje na mwingine ataishi kwenye nyumba ya ndani, lakini wataweza kushare sebule ya ndani, sebule ya nje, kivyovyote vile ambavyo utataka kuishi. Lakini hivi ndivyo ambavyo watu wanaishi, na ramani kama hizi huwa tunaziandaa baada ya watu kutupatia mahitaji yao. Kwa hiyo alitupatia mahitaji mteja na vile tukaandaa kile kitu ambacho yeye anakihitaji, na nimeweza kushare na nyinyi hii hapa kwa sababu ni kitu cha tofauti. Na of course ili uweze kuonekana umefanya jambo la maana ni kufanya jambo la tofauti. Kufanya jambo ambalo watu walifanya mara kwa mara ni kama kufanya marudio. Of course mtu aweze akakaa kushangaa kujiuliza kwa nini bwana akafanya hivi, lakini unapofanya jambo ambalo linakuwa ni jipya kidogo, watu lazima waje wajifunze na waone kabisa kuna tofauti. Sasa ukiweza kuangalia hili jengo lenye vyumba vitatu, hili jengo kwa tofali za bloko. Sawa, tofali za bloko kama ambavyo unaweza kuliona hapo. Linatumia tofali za bloko 2500 peke yake, lakini pia jumla ya mabati yanayokaa juu hapo ni bati 95 za futi 10 na mbao 180 za kenchi. Lakini ukija kwenye jengo la pili, hili jengo lina tofali za bloko 1500, lakini pia lina jumla ya bati zinazoingia hapo ni bati 20 za futi 10 na mbao zake 50 za kenchi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo sio gharama sana kwa majengo yote mawili, zote zina details za kawaida. Kumbuka tu kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa sababu video nyingi tunaziweka huko, lakini pia ukifanya hivyo utakuwa unapata wasaa wa kutazama video kila mara baada ambapo tunakuwa tunapost ramani. Kwa hiyo ramani ikipostiwa tu wewe unakuwa wa kwanza kuicheki na unaweza kuona namna gani ambavyo inakuwa ni nzuri na inavutia. Kitu kingine cha kuongezea hapa kwenye kile chumba chetu cha master katika jengo kubwa ni kwamba kuna dressing room, eneo ambalo wewe utabadilishia nguo kabla ya wewe kwenda kuoga. Sio uende kuoga ndio ukabadilishie nguo huko. Sasa unaweza ukaacha nguo sehemu, baadaye unaenda kuoga, na ni chumba kwa ajili ya kubadilishia nguo. Vile vile kitandani, eneo ambalo wewe unalala hakutakuwa na mwingiliano wa vitu, kwa maana uone begi la nguo liko pale, viatu hapana. Vitakuwa viko kwenye sehemu yake, sehemu maalum kwa ajili ya kukaa. Hizi ni picha za muonekano wa jengo, na kwa majengo yote mawili unaweza kuona namna gani ambavyo yanaonekana. Ni majengo mazuri, yanavutia, yana muonekano mzuri pia. Lakini pia mpangilio wake unaona pale hauleti vitu fulani vya ambavyo ni complicated sana. Ni vitu ambavyo ni simple. Na ukiweza kuangalia ukuta huu wa jengo dogo, Tumeweza kutengeneza ukuta huu, lakini ukuta huu unatumika pia kama fence. Ndio maana unaona hakuna dirisha kwa upande wa nje. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ukuta huo pia unatumika kama fence. Na kwa nini tumefanya hivyo? Ili pia kuongeza kiwanja, machaguo yawe makubwa, tuweze kutengeneza kitu ambacho kinakuwa na nafasi zaidi kwa ndani. Kwa hiyo hakuna lazima kutengeneza contemporary afu bado nafasi ya kiwanja ikawa ni maswali ya kujiuliza. Nafikiri unaweza kuona hapo na kujifunza kitu. Mimi nikukumbushe tu kutufollow mitandao yote ya kijamii, tutatumia Makazi Mpanda. TikTok tupo, Facebook tupo, Instagram tupo, X kwa maana ya Twitter tupo, mitandao yote tunapatikana. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.